Tayari wana proper team, timu iliyokamilika.
Timu iliyokamilika.
Ni project ambayo imetengenezwa miaka 3 iliyopita. Nimetaja intake ya kwanza, ameingia kina Mayele, Bangala, Djigui, Aucho. Intake ya pili akina Azizi, Musonda, intake ya tatu, baadaye Pacome, na sasa hivi tumeona intake hii wameingia kina Chama.
Ambapo Yanga umesema unaona wapi?
Wakifeli sana nusu fainali Champions League.
Okay, sawa, endelea.
Simba walifanya vizuri miaka hiyo, lakini kwa bahati mbaya timu yao imepoteana na kilichofanyika kwenye dirisha kubwa ni kufanya reshuffle. Yaani Simba hawajaondoa watu, wamefanya reshuffle, wamesafisha kwelikweli, wamekwenda sokoni, wamesajili zaidi ya wachezaji 15. Hao wachezaji Simba ndo wanaanzisha projekti yao mpya. Inachukua muda kuweza kutengeneza timu sahihi. Wao kufika semi final au kufika fainali inawezekana, lakini watakuwa wamefluke kwa upande wangu mimi nachokiona. Ila kiuhalisia, ili wafike kule kwa malengo na matazamio, project ya Simba inahitaji madirisha matatu yajayo kuweza kuwa na uhakika wa kufika tena semifinal kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nazungumza hivi kwa sababu Simba ndo kwanza wanaanza kujenga timu upya. Lakini Yanga nimezungumza vile kwa sababu tayari wana timu iko pale na performance yao tumekuwa tunaiona msimu baada ya msimu.
Kwa hiyo ukirahisisha tu, Simba unawaona wapi?
Simba wakijitahidi sana quarter final.
Robo finali.
Eh.
Kamanda Jeff. Swadakta.
Swadakta, mambo yaendaje?
Safi. Bwana, tunamtazama mnyama na mnyama bila shaka twamtazama sana alivyoanza ligi, na swali la kwa ufupi tu, wala halina kupindapinda,
Kwema kabisa. Naam. Yeah.
Kona kona.
kona kona.
Yeah.
Simba unaona wapi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kulingana na mpinzani wanayeanza naye?
Nadhani nafasi ya uhakika walionayo ya kufika ni robo fainali.
Naam.
Hiyo ni nafasi ya uhakika kwa sababu nadhani wanao uwezo wa kucheza na kuitoa Al Ahly, I mean, hii timu ya Libya. Changamoto itakuwa pale ambapo zitakuwa zimebaki timu nane. Pale zitakapokuwa zimebaki timu nane kwamba bwana robo fainali kwenda nusu fainali, pale kuna changamoto kwa sababu unazungumzia timu kama Zamalek wako kwenye shirikisho, nadhani timu kama Berkane wako kwenye shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna timu ngumu ambazo watakutana nazo.
Kamanda, sikatai kujiwekea mtu malengo ya juu. Kwa nini Simba wanaweka malengo yasiyo na uhalisia ya nusu fainali na angali wanajua kabisa kwamba nusu fainali ni mfupa mgumu huu?
Ya, ni ngumu kwa sababu unajua, kwa mfano kama ingekuwa ile Simba ile ambayo ina Mugalu, ina Kagere, ina Boko, ina Chama, ina Miquissone, tungeweza kusema, lakini Simba hii mpya labda kama wangekuwa wameshakaa msimu mmoja alafu ndo wanashiriki shirikisho, tena sio ligi ya mabingwa, shirikisho, hapo tungeweza kusema kwamba Simba hii matamanio ya kufika nusu fainali yana uhalisia, lakini kwa sasa hivi hizo ni propaganda tu.
Naam. Naam.
E bwana, katika pitapita zangu nimekutana na andiko la Ahmed Ali.
Ndio.
Amesema zimechezwa jumla ya mechi 18 za raundi ya kwanza na raundi ya pili, hatujasikia malalamiko wala hatujaona makosa ya kibinadamu. Kamati ya saa 72 imetoa taarifa ya mwenendo wa ligi kwa raundi ya kwanza, hakuna onyo kwa waamuzi au kufungiwa au kuondolewa kwenye ligi, yaani kila kitu kimeenda vizuri. Mambo yameenda vizuri kwa sababu kuna timu bado hazijacheza ligi. Wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwanufaisha wao, lakini mwaka huu ni ubaya ubwela, walipo tupo, unyama unyama, ng'adu ng'adu. Tunataka haki itendeke, ubingwa upatikane kihalali. Na ikumbuke timu ambazo hazijacheza mpaka sasa hivi ni Azam FC, Coastal Union, JKT Tanzania, KMC pamoja na Young Africans.
Kamanda, msimu uliopita katika hawa wakubwa watatu ni timu ipi ambayo kwa jicho lako unaona kabisa uwanjani makosa ya waamuzi yalikuwa makubwa, au kauli tu kwa ufupi, huwa sing'ati maneno, imebebwa na waamuzi?
Mm.
No, unajua previously kwa mfano shida moja iliyoko kwa hizi timu kubwa ni kwamba yule ambaye amepata faida na makosa ya waamuzi huwa anapambana kuwaaminisha watu kwamba mpinzani wake ndio amenufaika na makosa ya waamuzi.
Naam. Naam.
Nadhani mnakumbuka kuna wakati Kuna msemaji mmoja aliwahi kwenda, ilikuwa ni maelezo pale, alikwenda na TV kabisa. Nakumbuka zile siku zile.
Ah, huyo si Haji Manara huyo.
Sasa yes.
Ndio, huyo Haji Manara. Naam.
Sasa unajua shida ni kwamba hatufanyi utafiti tu specific, lakini idadi ya makosa ya waamuzi ambayo yanazifaidisha timu kubwa ni kubwa sana.
Naam.
Na tunaposema timu kubwa, mi naizungumzia Simba na Yanga.
Yeah.
Yaani wote wanafaidika kwa amount ile ile ya makosa ya waamuzi. Sasa shida ni kwamba wao ndio walalamishi kuliko watu wote. Kwa sababu unajua hata kwa mfano kwenye mechi sana sana zinazochezwa kwenye viwanja vya mikoani, idadi ya makosa yanayozifaidisha timu ndogo na makosa yanayozifaidisha timu kubwa ni vitu viwili tofauti. Timu kubwa zinafaidika sana na makosa ya waamuzi. Na ni kwa sababu waamuzi wanaziogopa timu kubwa. Unajua mwamuzi kwa mfano anapochezesha mechi ya Tabora na Pamba, hakuna kitu cha kuogopa pale. Yaani hata likitokea kosa kubwa kiasi gani, yani nchi haiwezi kulalamika.
Yeah.
Lakini likitokea nusu kosa kwenye dabi, likitokea nusu kosa kwenye mechi ya Yanga na Azam, likitokea nusu kosa labda ambalo limeigharimu Yanga au Simba, mwisho wa siku hiyo ndio inakuwa ajenda hata ya mwezi mzima.
Talk of the town.
Kwa hiyo timu ndogo zinasafa sana kwa sababu hazina mtu wa wewe unadhani kuna siku utamsikia kwa mfano Hussein Masanza anazungumza kuhusu waamuzi ama Lidi Chukuchuku? Huwezi kumsikia, lakini umeona nani kaanzisha huo mjadala kwamba kosa ya waamuzi ya Ahmed Ally.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida, yani ubaya ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho huwa pia kinatokea. Kuna ile unasikia kwamba fulani anatuhujumu, fulani anatuhujumu. Sasa mimi ile naiangalia kama, unajua mimi nakumbuka utotoni kuna moja kati ya matukio ya kuchekesha ambayo nishawahi kuyaona katika maisha yangu. Nikiwa jijini Nairobi, nilimuona mwizi anampokonya mtu afu yeye ndo akaanzisha zile kelele, mwizi mwizi mwizi. Moja kati ya matukio ambayo siwezi kuyasahau kwenye maisha yangu.
Lakini hii kauli ya ubaya ubwela takiwa tuichukue kwa ukubwa sana. Msimu wa 24 25 ubaya ubwela kweli kweli.
Mimi nadhani vitendo ndo vitaongea, ndo vitaibeba kauli.
Unapokanyaga rich nami nakanyaga.
Ndio.
Ngadu ngadu.
Lakini tu angalizo. Tusije tukasikia tena zile kauli za bahasha bahasha hapa. Maanake wakati mwingine zinasikika kweli kweli.
Hizo, yani hizo mimi nikuondoe hofu Bwana Mkai.
Ndio.
Ujiandae utazisikia.
Maanake sio tu kumuondoa hofu, hapo ni kumhakikishia.
Sasa hapo ni kumuondoa hofu au kumpa hofu?
Ubaya au uzuri, yani manage your expectations, kwa sababu zile kauli huwezi kuzisikia kwenye wiki ya pili ya ligi.
Haziepukiki. Yani asiweke matamanio.
Zile kauli unazisikia, huwezi kuzisikia, yani zile kauli utazisikia Februari mwakani, Januari hivi, sio sasa hivi.
Mbele huko mwishoni.